Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema.
Habari za jioni ndugu mtazamaji, katika mchakato wa saa 11. Karibu tena kwa saa mwingine wa jioni katika somo la 48A. Ni somo la 48A ambalo lina kichwa kinachosema Upendo Mkuu wa Mungu na Agano la Milele sehemu ya pili. Upendo Mkuu wa Mungu na Agano la Milele sehemu ya pili. Ni somo la 48 katika mfululizo wa masomo kuanzia somo la kwanza, la pili mpaka la 48. Kwa hiyo nikusihi tu uwe mvumilivu kadri vipindi vinavyoendelea, endelea kujifunza, endelea kutafakari. Tunakaribisha pia kama una maswali. Ninayeongea nawe ni Mwinjilisti Kadebuye, nimeshika nafasi ya mwenyekiti katika somo hili na masomo yanayoendelea, naamini tutaendelea kuwa pamoja tukiendelea kujifunza kweli hizi za milele. Pia niko na mchungaji Paulo hapa ambaye atakuwa mnenaji mkuu katika somo hili la 48A. Nisipoteze wakati, nimkaribishe mchungaji Paulo tunapokwenda kwa somo la 48. Atawasalimia ndugu zetu watazamaji. Kuna wale ndugu zetu wapendwa wapo kule Mtwara, wengine wapo kule Moshi, wengine wapo kule Kasulu. Bwana Yesu asifiwe. Niwatie moyo tu kwamba endeleeni kujifunza masomo haya siku kwa siku, na wale ndugu zetu wote walioko kote ulimwenguni, karibuni sana kwa wakati huu. Basi bila kupoteza wakati, Dr. Paul, habari za wakati huu tena?
Njema.
Karibu sana pia katika somo hili jipya, somo makini sana linalosema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele. Karibu msalimie ndugu mtazamaji wetu, na baada ya hapo tuende katika maombi. Baada ya maombi tuendelee na hatua katika somo letu. Karibu sana.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo jioni hii, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu wa jioni. Tunaomba ukazidi kutulinda na kutupa afya njema, ukazidi kufumbua macho yetu ili tuyaone maajabu yanayotoka kwenye hizi kweli za milele ambazo umeziandaa kwa ajili ya kizazi hiki cha mwisho. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina. Naam, karibu sana katika somo jipya la jioni ya leo.
Somo namba 48A hii inaligawanya sehemu mbili, A na B, kwa sababu ni somo refu sana. Upendo mkuu wa Mungu na agano la milele sehemu ya pili ndiyo kichwa chake. Mwenyekiti, naomba unisomee fungu la maandiko linalopatikana katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 13.
Naam, fungu la maandiko linasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ni Yohana 15 Fungu la 13.
Utangulizi. Naomba usikilize hiyo nukuu kwa sababu nitakuwa naitumia mara kadhaa kwenye Agano la Milele. Ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa ulimwenguni ni ufunuo wa tabia ya Mungu ya upendo.
Amina.
Wana wa Mungu wanapaswa kudhihirisha utukufu wake katika maisha yao wenyewe na tabia. Tunapaswa kufunua kile ambacho neema ya Mungu imefanya kwao. Christ's Object Lessons ukurasa 415 na 416 ya mwaka 1900. Last Day Events ukurasa 200 aya ya 4. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, Kristo alimtangaza Yohana Mbatizaji kuwa mmoja wa manabii wakuu zaidi na aliyowaonesha wasikilizaji wake kuwa walikuwa na ushahidi wa kutosha kwamba Yohana alikuwa mjumbe wa Mungu. Maneno ya mhubiri jangwani yalikuwa na nguvu. Alibeba ujumbe wake bila woga, akikemea dhambi za makuhani na watawala na kiunganisha juu yake kazi za ufalme wa mbinguni.
Amina.
Aliwaonesha wao hali yao ya dhambi ya kudharau mamlaka ya baba yao kwa kukataa kufanya kazi waliopangiwa. Hakufanya maridhiano na dhambi, na wengi waligeuzwa kutoka katika uasi wao. Christ's Object Lessons ukurasa 278. Umesikia huko? Hiyo ndio iliyokuwa kazi ya nani?
Ya Yohana Mbatizaji.
Eti Yohana alikuwa mtoto wa nani? Si wa kuhani? Alipewa ni mimbari kule Yerusalemu?
Hapana.
Alienda kuanzia kazi yake wapi?
Jangwani.
Kwa nini aanzie jangwani asipewe bwana nani kanisa kahubiri?
Ni kwa sababu tu katika zama zote watu wa Mungu wamekuwa wakiasi na kufanana na ulimwengu.
Vichwa vya makuhani, vichwa vya Mafarisayo, Sanhedrini yote vichwa vyao vilikuwa vimeshapinduka kwenda kwa shetani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mungu alianzisha mimbari yake kule jangwani. Na ndio hata sasa hivi usidhani kwamba tutapewa eti tu kanisa la SDA hili njoo uhubiri huu kweli, hakuna. Unaenda jangwani.
Okay.
Watakukuta huko wanaotaka kuokolewa.
Amina.
Warumi 5:5 anasema hivi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Anaendelea kusema Yohana kwamba twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, na ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
Amina.
Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yohana wa kwanza 5:18 hadi 20. Yohana anaendelea kusema kwamba katika hii twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Amina.
Yohana wa kwanza 5:2 hadi 4. Agano la milele. Unakumbuka agano la milele ni nini?
Agano la milele ninachokumbuka ni makubaliano ya Baba na mwana wake katika kumkomboa mwanadamu iwapo dhambi ingeinuka.
Agano la milele na kuongezea mengine zaidi. Yani wewe kwa kuwa mwenyekiti wangu nadhani huna tofauti na, yani unawazidi mbali wale waliokwenda kusoma vyuo vya theolojia miaka 4. Sana sana watakuzidi Kiebrania na Kiyunani tu, lakini maarifa ya Mungu unawazidi mbali.
Amina.
Anasema ahadi ya mwisho ambayo Kristo aliifanya kwa watu wake Kabla ya kafara yake ya kuzaliwa katika sura nyingine, ilikuwa ni kurejesha vyote vilivyokuwa vimepotea ili dunia isije kupigwa kwa laana. Yaani, kulingana na Malaki 4:4 anasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Mistari ya 5 na 6 anasema kwamba angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla hajaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Amina.
Yesu alithibitisha hili kwa kusema, naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote.
Yote.
Mathayo 17 mstari wa 11, si ndio? Na nilikuwa na vile vile nasoma na Yohana 16 kwamba hii ahadi haikutimizwa kikamilifu na Yohana Mbatizaji iko wazi kutoka katika ulinganishaji wa Mathayo 17:11 hadi 13 na 1:21. Ni nini kilikuwa kimepotea? Nini kilihitajika kurejeshwa? Kitu cha kwanza kutajwa katika Malaki 4:4 ni ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Sheria ya Mungu kama ilivyotolewa kwa Musa imesahauliwa. Sheria hiyo ni nakala ya tabia yake kama anavyosema Ellen White. Tabia ya Mungu inahusishwa moja kwa moja na wasifu wake. Kwa hiyo sheria yake hutuambia mengi kuhusu uungu na wasifu wa Mungu na Kristo. Biblia husema kuwa Mungu ni upendo. Kwa hiyo tunaweza kuhitimisha kuwa sheria yake ilitolewa kutokana na upendo wake kwa manufaa hasa ya mwanadamu na viumbe wote waliohusishwa katika kukamilisha asili. Ni dharau kwa sheria ya Mungu iliyopelekea kila dhiki inayopitiwa na mwanadamu, jamii na asili kutouiana ambayo inaharibu dunia. Wanasayansi kwa sasa wanasema kuwa wastani wa makundi ya viumbe 200 vya ufalme wa wanyama yanapotea kila siku. Hii hujumuisha kile ambacho Mungu amekifanya, na anasema kuwa atawaharibu wale wanaoiharibu dunia. Utii kwa sheria ya Mungu na kanuni zake zinazohusishwa na sheria hiyo ungekuwa umezuia dhiki zote ambazo dunia inapitia leo. Ili kwamba ufalme wa mbinguni usipitie kamwe dhiki hizi zilizosababisha uharibifu katika ulimwengu huu, Mungu hamtumi tu Eliya kurejesha sheria ya agano la milele, lakini kuiweka kwenye moyo wa mwanadamu kusudi dhambi kamwe isije kutokea tena.
Amina.
Kama Daudi, lazima tuipende sheria ya Mungu. Wakati tunapompenda Mungu na sheria yake, pia tutatimiza amri ya kupendana sisi kwa sisi kama Mungu anavyotupenda.
Amina.
Ingawa Daudi na mwanawe Sulemani walikiuka sheria ya Mungu katika njia mbaya sana, walitubu na kuipenda na kuona yote kama ubatili. Hicho ndicho watu wa Mungu wanatakiwa kufanya ili kuwa salama kuokolewa.
Amina.
Siku hizi tunasikia mijadala mingi juu ya namna yote tunayohitaji kuwa na uhusiano na Kristo na kwamba hatuhitaji sheria. Nakumbuka kuna watu wanasema sheria ya nini iligongomelewa msalabani? Hiyo ni sawa na kusema kwamba hatumhitaji Mungu na Kristo, kwani sheria yake ni nakala ya tabia yake.
Amina.
Haiwezekani kuwa na uhusiano na Kristo bila utii kwa sheria yake, kwa sababu kigezo cha kumpenda Kristo ni kwamba tutii amri zake.
Amina.
Kujifanya kuwa na uhusiano na Kristo wakati unaondoa utii kwa amri na kanuni zake zote zinazoungwa na amri hizo ni kama kujifanya kumpenda mpenzi wakati unagawa taratibu zote za mahusiano. Au unachepuka, si ndio?
Mm.
Haya, hicho ndicho hasa kinatokea kwa mahusiano ya ndoa nyingi zote leo, na matokeo ni kukosa furaha hasa na talaka. Tunathibitisha upendo wetu kwa wenzi wetu kwa kukazia uaminifu kwao. Katika njia ile ile tunathibitisha upendo wetu kwa Mungu na Kristo kwa kutii mazuio yao yaliyo kwa ajili ya faida yetu tu. Wanaume wengi na wanawake wasingefurahishwa katika uhusiano huru kwa wote. Ingawa aina hii ya uhusiano ipo, Mungu anajua kuwa hii siyo njema kwa vita vya kipindi kirefu na furaha ya yeyote na pande zote zinazohusika. Zaburi 119 mstari wa 97 anasema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Zaburi 119 mstari wa 113 anasema hivi, watu wa kusitasita na wachukia, lakini sheria yako naipenda.
Amina.
Zaburi 119 mstari wa 163 anasema, nimeuchukia uongo, umenikirihi, sheria yako naipenda. Zaburi 119 mstari wa 165 anasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Amina.
Galatia 5:14 anasema kwamba maana torati yote imetimilika katika neno moja, nayo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Yakobo 2:8 anasema, lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema.
Amina.
Kumbukumbu la Torati 6:5 anasema kwamba nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa roho yako na kwa nguvu zako zote. Kumbukumbu la Torati 10:12 anasema, na sasa e Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kumbukumbu la Torati 11:13 anasema, tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Musa anaendelea kusema, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6 anasema hivi, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai.
Amina.
Yoshua 22 mstari wa 5 anasema hivi, lakini mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, kumpenda Bwana Mungu wenu na kuenenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote. Mathayo 22:37 anasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Marko 12:30 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Luka 10:27 anasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Wakorinto wa pili 13:14 anasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Waefeso 3:19 anasema, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Yohana wa kwanza 4:8 anasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Amina.
Yohana wa kwanza 4:16 anasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kumbukumbu la Torati 7:9 anasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Kumbukumbu la Torati 30:20 anasema, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Amina.
Mhubiri 9:1 anasema, na kwa ajili ya hayo yote nikatia moyo wangu katika kuyatafuta tafuta haya, ya kuwa wenye haki na wenye hekima pamoja na matendo yao yote wamo mkononi mwa Mungu, kwamba ni pendo au kwamba ni chuki, mwanadamu hajui, mambo yote yawapita. Mika 6:8 anasema, he mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Sefania 3:17 anasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Marko 12:30 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Warumi 5:5 anasema, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Warumi 8:39 anasema, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Wakorinto wa kwanza 2:9 anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu ameandalia wampendao.
Amina.
Wakorinto wa kwanza 8:3 anasema, lakini mtu akimpenda Mungu huyo amejulikana naye. Waefeso 2:4 Paulo anatuambia, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Waebrania 6:10 anasema, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Yohana wa kwanza 2:5 anasema, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hii twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yohana wa kwanza 4:7 anasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yohana wa kwanza 4:10 anasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Amina.
Yohana wa kwanza 4:12 anasema, Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukimpenda Mungu tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Yohana wa kwanza 4:20 anasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Yohana wa kwanza 5:3 anasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Amina.
Kurasa zifuatazo kutoka katika kitabu cha Christ's Object Lessons zinafaa sana na ni za masharti kwa yeyote anayependa kuokolewa. Anasema kwamba Yohana Mbatizaji alikuja anahubiri ukweli, na kwa mahubiri yake wadhambi waliguswa na kuongoka.
Amina.
Hawa wangeingia katika ufalme wa mbinguni mbele ya wale ambao katika haki yao binafsi walipinga maonyo mazito. Watoza ushuru na makahaba walikuwa wajinga, lakini hawa watu waliosoma walijua njia za ukweli. Bado walikataa kutembea katika njia inayoongoza kwenda paradiso ya Mungu. Wasomi wa theolojia hawakumsikiliza Yohana Mbatizaji, wale Mafarisayo na viongozi wa dini, watu wa kawaida ambao wanahesabika kwamba hawakusoma, laymen, si ndio?
Yes.
Wakamsikiliza Yohana wakatubu, na ndio anasema kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa Wasomi wakaachwa
wa kwanza. hapo. Yes.
Anasema ukweli ambao ungepaswa kuwa kwao harufu ya uzima iletayo uzima, ulikuwa harufu ya mauti iletayo mauti. Wadhambi wa wazi waliojichukia wenyewe walikuwa wamepokea ubatizo kwa mkono wa Yohana, lakini walimu hawa walikuwa wanafiki. Mioyo yao wenyewe ya ukaidi ilikuwa kikwazo kwa wao kupokea ukweli. Walipinga mguso wa Roho Mtakatifu wa Mungu, walikataa utii kwa amri za Mungu. Kristo hakusema kwao hamwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni, lakini alionyesha kuwa kikwazo kilichowazuia wasiingie kilikuwa kile walichokiumba wenyewe. Mlango ulikuwa ungali wazi kwa hawa viongozi wa Kiyahudi. Mwaliko ulikuwa ungalipo. Kristo alitamani kuwaona wakiguswa na kuongoka. Makuhani na wakuu wa Israeli walitumia maisha yao katika desturi za kidini, masarasara tu mengi walizozihesabu kana kwamba ni takatifu sana. Nasikia? Kuunganishwa na shughuli za kawaida. Yaani Farisayo akikuta mtu amepigwa hapo, amenyang'anywa kila kitu, na wahi kwenye ibada, na wahi preaching schedule. Kwa hiyo maisha yao yalitakiwa kuwa ya kidini kikamilifu, lakini walifanya desturi zao ili kuonwa na watu, kusudi waweze kufikiriwa na ulimwengu kuwa wenye uchaji na kijicho. Si ndio Mafarisayo wa kisasa na wa zamani hawana tofauti. Yaani yuko tayari ahubiri, yani ili aonekane. Wakati wakidai kutii, walikataa kurudisha utii kwa Mungu. Hawakuwa watendaji wa ukweli waliodai kuufundisha. Kristo alimtangaza Yohana Mbatizaji kwa mmoja wa manabii wakuu zaidi, na aliwaonesha wasikilizaji wake kuwa walikuwa na ushahidi wa kutosha kwamba Yohana alikuwa mjumbe wa Mungu. Maneno ya mhubiri jangwani yalikuwa na nguvu. Alibeba ujumbe wake bila woga, akikemea dhambi za makuhani na watawala, na akiunganisha juu yake kazi za ufalme wa mbinguni. Alionyesha wao hali yao ya dhambi ya kudharau mamlaka ya baba yao kwa kukataa kufanya kazi waliopangiwa. Hakufanya maridhiano na dhambi, na wengi waligeuzwa kutoka katika uasi wao. Mjumbe Ana ujumbe na anafanana Kwa nini wahubiri wa kisasa hawana nguvu?
na ujumbe.
Kwa sababu yanatenda sana dhambi. Yanadhani kwamba zile clerical collar, kuvaa suti ya kifarisayo na kuonekana mbele ya Mungu, watu wa Mungu, Sabato njema, Yesu anakuja, hiyo haisaidii. Maisha yako ya uchaji ndiyo credential yako. Kama matakwa ya viongozi wa Kiyahudi yangekuwa ya kweli, wangekuwa wamepokea ushuhuda wa Yohana na kumkubali Yesu kama Masihi, lakini hawakuonyesha matunda ya toba na haki. Watu hasa walio wadharau walikuwa wakiingia katika ufalme wa Mungu mbele yao, watoza ushuru, waandishi, makahaba walikuwa wanaenda kwenye ufalme wa nani? Wao wanaojidai ni walimu wa dini, maprofesa, walikuwa hata wameondoa mlango, ufunguo wa maarifa.
Sawa sawa.
Katika mfano wa mwana aliyesema, aliambia nenda kafanye kazi, akasema nenda Bwana. Ulimwakilisha yeye mwenyewe kama mwaminifu na mtiifu. Lakini wakati ulithibitisha kwamba matapo yake hayakuwa dhahiri, hakuwa na upendo wa kweli kwa baba yake. Hivyo Mafarisayo walijivunia utakatifu wao, lakini pindi walipopimwa walikutikana kuwa wamepungua. Wakati ilipokuwa ni kwa maslahi yao kufanya hivyo, walifanya matakwa ya sheria kuwa ya nguvu sana, lakini wakati utii ulipohitajika kwao, kwa hila za uelevu walitafakari tofauti nguvu za mausia ya Mungu. Kwao Kristo alitamka, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Mathayo 23 mstari wa 3. Hawakuwa na upendo wa kweli wa Mungu au mwanadamu. Mungu aliwaita kuwa watendakazi wenzake katika kubariki ulimwengu, lakini katika matapo yao walikubali wito, katika vitendo walikataa kutii. Walitumaini ubinafsi na kujivuna kwa wema wao, lakini walidhihaki amri za Mungu. Walikataa kufanya kazi ambayo Mungu alikuwa amewapangia, na kwa sababu ya maovu yao Bwana alikuwa karibu kujitariki mwenyewe kutoka kwa taifa lisilo na utii. Haki binafsi siyo haki ya kweli, na wale wanaong'ang'ania wataachwa kuvuna matokeo ya kushikilia hadaa ya kutisha. Wengi leo wanadai kutii amri za Mungu, eh? Si ndio? Wa Sabato, sisi tunashika amri zote za Mungu.
Yes.
Lakini hawana upendo wa Mungu mioyoni mwao ili utiririke kwenda kwa wengine.
Yes.
Kristo anawaita kuungana naye katika kazi yake ya kuokoa ulimwengu, lakini wanajidhihirisha wenyewe na kusema naenda Bwana, hawaendi. Ni wavivu kama mwana asiye mwaminifu, wanatoa ahadi za uongo kwa Mungu. Kwa kufanya agano zito la kanisa, wanaahidi kupokea na kutii neno la Mungu, kujitoa kwa huduma ya Mungu, lakini hawafanyi hili. Katika matapo wanadai kuwa wana wa Mungu, lakini katika maisha na tabia wanakana uhusiano. Hawasalimishi mapenzi kwa Mungu, wanaishi uongo. Ahadi ya utii wanaonekana kuitimiza, wakati hii haihusishi kafara, bali wakati kujikana nafsi na kujitoa kafara vinapohitajiwa, wakati wanapoona msalaba unatakiwa kubebwa, hurudi nyuma. Hivyo kuvutwa kuwajibika hukoma, na dhambi inayojulikana ya amri za Mungu huwa mazoea. Sikio linaweza kusikia neno la Mungu, lakini hisia za kiroho zimetoweka. Moyo hufanywa mgumu na dhamiri kuchafuliwa. Usidhani kwamba kwa sababu hudhihirishi uadui mzito kwa Kristo basi unamtumikia. Ndivyo tunadanganya nafsi zetu wenyewe.
Kwa kuzuia kile ambacho ametupatia kutumia katika huduma yake, iwe ni wakati au mali au karama nyingine iwayo yote aliyotukabidhi, tunafanya kazi kinyume chake. Umesikia hapo? Shetani hutumia uzembe usio na idadi wa usingizi wa wale wanaodai kuwa Wakristo ili kuyapa nguvu majeshi yake na kuongoa roho upande wake. Wengi wanaodhani kwamba ingawa hawafanyi kazi halisi kwa ajili ya Kristo bado wako upande wake, wanamwezesha adui kuchukua nafasi ya kupata fursa. Kwa kushindwa kwao kuwa watendakazi wenye bidii kwa Bwana, kwa kuacha majukumu bila kufanywa na maneno bila kusemwa, wamemruhusu shetani kupata utawala wa nafsi ambazo zingeongolewa kwa Kristo. Hatuwezi kuokolewa kamwe katika uzembe na kutotenda kazi. Hakuna kitu kama mtu aliyeongoka kweli kweli anaishi maisha yasiyo na msaada, yasiyo na manufaa. Haiwezekani kwetu kujipenyeza kiujanja mbinguni. Hakuna mtu goigoi anaweza kuingia pale. Kama hatutakazana kuingia katika ufalme, kama hatutafuti kwa bidii kujifunza kile kinachojumuisha sheria zake, hatustahili kuwa na sehemu ndani yake. Wale wanaokataa kushirikiana na Mungu duniani hawawezi kushirikiana naye mbinguni. Isingekuwa salama kuwachukua mbinguni. Kuna tumaini zaidi kwa watoza ushuru na wenye dhambi kuliko wale wanaolijua neno la Mungu lakini wanakataa kulitii. Nasikia wale Wakatoliki mnaosema hawajui Biblia, sijui wa Pentekoste, wa Baptisti, anasema watawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Maana hapa mjumbe wa Mungu anasema kulijua neno na usilitende, bora yule ambaye alikuwa halijui. Yeyote anayejiona mwenyewe kuwa mdhambi bila vazi la kufunika dhambi yake, anayejua kuwa ananajisi nafsi, mwili na roho mbele za Mungu, huwa anasononeka ili asije akatengwa milele kutoka katika ufalme wa mbinguni. Anajua hali yake ya ugonjwa na anatafuta uponyaji kutoka kwa tabibu mkuu aliyesema, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yohana 6:37. Roho hizi Bwana anaweza kuzitumia kama watendakazi katika shamba lake. Mwana ambaye kwa muda alikataa utii kwa amri ya baba yake hakuhukumiwa na Kristo na wala hakutiwa moyo. Tabaka linalotenda sehemu ya kwanza, sehemu ya mwana wa kwanza kwa kukataa utii, hawastahili sifa kwa kushikilia nafsi hii. Uwazi wao hautakiwi kuhesabiwa kama wema. Wakiwa wametakaswa na ukweli na utakatifu, inaweza kuwafanya watu kuwa mashahidi wajasiri kwa Kristo. Lakini ukitumiwa kama ulivyo na mdhambi, ni tukano na dhihaka na kukaribia kufuru. Ukweli kwamba mtu sio mnafiki haimfanyi yeye kupungua kuwa mdhambi kwa dhahiri. Wakati mito ya Roho Mtakatifu inapokuja moyoni, usalama wetu uko katika kuitikia bila kuchelewa. Wakati wito unapokuja, nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu, usikatae wito. Paulo anatuambia leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Waebrania 4:7. Sio salama kuchelewa kutii. Nimewaambia watu wengine, naleta hizi kweli. Ubatizo kwa jina la Yesu.
Amina.
Tokeni Babeli, kanisa lote lenye Utatu Mtakatifu linalobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni Babeli mkuu, tokeni huko. Wewe unasema eti ngoja, ngoja ngoja, utapotea. Nasikia?
Tunasikia.
Utapotea, utoke huko.
Amina.
Anasema unaweza usisikie mwaliko tena. Na hebu wasiwepo wa kujidanganya wenyewe kuwa dhambi zinazokumbatiwa kwa wakati zinaweza kuachwa kirahisi kidogo kidogo. Kuna watu wanaosema eti nitaacha tu, nitatubu tu. Bwana, kama umekutana na Roho wa Mungu unatakiwa kusema from today, uongo sitaki,
Amina.
Wizi sitaki, bora nilale njaa, lakini kama eti nitaacha kidogo kidogo ndio umepotea. Hivyo sivyo ilivyo. Kila dhambi inayokumbatiwa hudhoofisha tabia na kuimarisha mazoea, na mkengeuko kimwili, kiakili na kiroho ndiyo matokeo. Dhambi dawa yake ni kuiungama na kuiacha. Ukienda kuirudiarudia na kuiendekeza, wewe mlango wa rehema umeshafungwa huku ungali unatembea. Unaweza ukatubia makosa uliyoyafanya na kurejeza miguu yako katika njia sahihi, lakini hitilafu katika fikra zako na mazoea yako na uovu vitafanya iwe vigumu kutofautisha baina ya haki na makosa. Kwa njia ya mazoea mabaya yaliyojengwa, Shetani atakutenza nguvu tena na tena. Katika amri, nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Mtihani wa utiifu unaletwa kwa kila roho. Je, yatakuwepo matendo na hali kadhalika maneno? Je, yule aliyeitwa ataweka katika matumizi maarifa yote aliyo nayo, akifanya kazi kwa uaminifu bila kupenda kwa mwenye shamba la mizabibu? Mtume Petro anatuelekeza kuhusiana na mpango ambao kupitia huo tunatakiwa kufanya kazi. Anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe. Anasema katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo.
Amina.
Petro wa pili 1:2-7. Kama ukilima shamba la mizabibu kwa uaminifu wa roho yako, Mungu anakufanya wewe kuwa mtendakazi pamoja naye.
Amina.
Na utakuwa na kazi ya kufanya sio kwa ajili yako mwenyewe bali kwa wengine. Katika kuwakilisha kanisa kama shamba la mizabibu, Kristo hufundisha kwamba tunalazimika kuelekeza tu huruma zetu na juhudi kwa watu wetu.
Amina.
Shamba la mizabibu linatakiwa kupanuliwa katika sehemu zote za dunia, anatamani lipanuliwe. Kadri tunavyopokea maelekezo na neema ya Mungu, tunatakiwa kutoa kwa wengine maarifa ya namna ya kutunza mimea ya thamani.
Amina.
Hivyo tuweze kupanua shamba la mizabibu la Bwana. Mungu anaangalia ushahidi wa imani yetu, upendo na subira. Anatazama ili kuona kama tunatumia kila fursa ya kiroho kwa watendakazi wenye ujuzi katika shamba lake la mizabibu hapa duniani, ili kusudi tuweze kuingia paradiso ya Mungu, nyumbani Edeni, ambapo Adamu na Eva waliondolewa kwa uasi. Mungu anasimama kuelekea watu wake katika uhusiano wa Baba na ana madai ya Baba kwa huduma yake ya uaminifu. Tafakari maisha ya Kristo akisimama kwenye kichwa cha wanadamu, akimtumikia Baba yake, ni kielelezo cha kile ambacho kila mwana anatakiwa kuwa.
Amina.
Utii ambao Kristo aliutoa, Mungu anauhitaji kutoka kwa wanadamu leo. Alimtumikia Baba yake kwa upendo, katika hiari na uhuru. Kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, alitangaza, ndiyo furaha yangu, naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Zaburi ya 40 mstari wa 8. Kristo hakuhesabu kuwa kafara ya juu sana usumbufu usio mgumu sana ili kukamilisha kazi aliyokuja kufanya. Wakati wa miaka 12 hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu? Luka 2:49. Alikuwa amesikia wito na alikuwa ameingia kazini. Chakula changu, Yesu akawaambia, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Yohana 4:34. Hivyo tunapaswa kumtumikia Mungu.
Amina.
Yeye humtumia yule anayetenda katika kiwango cha juu zaidi cha utii. Wote ambao wangependa kuwa wana na binti lazima wathibitishe kuwa watendakazi wenza na Mungu na Kristo na malaika wa mbinguni. Huu ndio mtihani kwa kila nafsi. Kwa wale wanaomtumikia kwa uaminifu, Bwana anasema, nao watakuwa wangu katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Malaki 3:17. Kusudi kuu la Mungu katika kutimiza majaliwa yake ni kuwapima watu, kuwapatia fursa ili kuendeleza tabia. Hivyo huwathibitisha kama ni watii au la kwa amri zake. Kazi njema hazinunui upendo wa Mungu, lakini hudhihirisha kuwa tuna upendo. Kama tukisalimisha mapenzi kwa Mungu, hatutafanya kazi ili kupata upendo wa Mungu. Upendo wake kama zawadi ya bure utapokelewa rohoni, na kutokana na upendo kwake tutafurahia kutii amri zake. Kuna matabaka mawili tu ulimwenguni leo, na ni matabaka mawili tu yatakayotambuliwa katika siku ya hukumu, yaani wale wanaokiuka sheria ya Mungu na wale wanaoitii.
Amina.
Kristo anatoa mtihani ili kuthibitisha utiifu wetu au kutokuwa na utiifu. Mkinipenda, anasema, mtazishika amri zangu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Nalo neno mnalolisikia siyo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Yohana 14 mstari wa 15 hadi wa 24 na 15 mstari wa 10. Christ's Object Lessons ukurasa 277 hadi 283. Kile kinachohitajika kurejeshwa ni upendo kwa Mungu na Kristo kama unavyodhihirishwa au kuthibitishwa na utii kwa amri zake zote na kanuni zinazohusishwa na amri hizo. Ni hapo tu ndipo tunaweza kupendana sisi kwa sisi. Kuna jambo moja pekee litakalomhamasisha mwanadamu kumpenda Mungu na ndugu kama yeye. Hilo ni upendo usio na mfano ambao Mungu na mwanawe wameuonesha kwa mwanadamu hata tulipokuwa tungali wa dhambi. Upendo wa Mungu unadhihirishwa kwa nguvu zaidi kwa kafara kuu isiyo na mipaka iliyofanywa na mwana wa Mungu kwetu ili kutukomboa kutoka katika ubatili wetu wa dhambi. Na kitu kinachopasua moyo hasa kuliko hiyo ni ukweli kuwa Yesu angekuwa amefanya yote kwa kila mmoja wetu, kama inavyodhihirishwa na mfano wa kondoo mmoja aliyepotea.
Rafiki, unapofikiri kuwa Yesu alimwaga uungu wake milele ili kukuonesha kwamba wewe na mimi tunaweza kuzitunza amri zake, tutafanyaje dhambi dhidi yake? Wanasema watu wanatenda dhambi maana hawajui kafara ya Kristo, hawamjui Mungu,
Naam.
hawamjui Kristo, lakini wakimjua sio rahisi utende dhambi.
Yes, dhambi zitakoma.
Ni kitu gani tungekuwa radhi kutoa kafara kwa ajili yake? Lakini ni nini ambacho Ukristo uliozoeleka umefanya? Umehitimisha kuwa hatuwezi kutunza amri zake na kwamba kutunza amri siyo muhimu kwa wokovu. Neema ya bure. Mesikia? Uzushi huo hutupa katika takataka kafara nzima ya milele aliyoifanya Kristo kwa ajili yetu ili kuthibitisha kuwa mwanadamu anaweza kutunza amri. Hakuna kilicho cha uzushi kuliko hicho. Hakuna ambacho kingenena zaidi kinyume cha Roho Mtakatifu wa Kristo ambacho Biblia hufafanua kama dhambi isiyosameheka ikiwa dhambi hii haitatubiwa. Agano la milele lenyewe liliahidi na kutoa njia ambapo makusudi yake yangekamilishwa, yaani kupitia ufunuo wa tabia ya upendo ya Mungu. Shetani aliwakilisha visivyo tabia ya Mungu ya upendo kuwa moja ya ubinafsi na kufundisha kwamba Mungu hakuwa chini ya sheria yake mwenyewe. Ukweli kwamba mwana wa Mungu akiwa Mungu hasa alilazimika kufa ili kutoa mwanya kwa ajili ya wokovu wetu na kuziba ufa katika sheria ni uthibitisho kwamba Mungu ni upendo, kwamba Mungu anajitoa kafara nafsi na kwamba Mungu yuko chini ya sheria yake mwenyewe isiyo na ubinafsi.
Amina.
Kusudi kuu la ujumbe wa mwisho wa Eliya unaohusisha agano la milele ni kufunua tabia ya upendo kama inavyoonyeshwa na kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo katika ubinadamu wetu, ili kuthibitisha kwamba hatutakiwi kutenda dhambi. Wote wanaodai kuwa haiwezekani kushinda dhambi hunena kwa makufuru kinyume na Roho Mtakatifu ambayo ni zawadi ya Mungu kwetu inayotuwezesha kuacha dhambi.
Amina.
Yohana 17:26 anasema, nami naliwajulisha jina lako, yaani tabia yake. Angalia pia Kutoka 33:18 hadi 23, 34:5 na 6. Tena nitawajulisha hilo ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao nami niwe ndani yao. Tabia ya Mungu ya upendo imeeleweka vibaya na kutafsiriwa visivyo. Ujumbe kwa wakati huu ni kuiweka wazi tabia yake ya kweli. Ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu ni ufunuo wa haki ya Kristo inayodhihirishwa na upendo wake mkuu kwa mwanadamu. Ukiona shambulia Utatu Mtakatifu na kuinua kafara ya Kristo ni baadaye, yani baada ya takribani kama ya miezi 2 au 3, nije niingie kwa undani na agano la milele ili ujichukie na kuona kwamba kumbe mimi nilikuwa ni pagani, sikuwa Mkristo. Watu hawajui kafara ya Kristo aliyoitoa, ndiyo maana wanakazana kutenda dhambi na wanajiona wako sahihi. Tabia ya Mungu ya upendo na haki ya Mungu kwa imani ndiyo ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Umesikia hapo?
Yes.
Haki ya Kristo na tabia yake ya upendo ni kitu kimoja na kile kile. Zote mbili hujumuisha ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Haki yake inapimwa na amri zake. Upendo wake unapimwa na utii wake kwa amri zake mwenyewe na gharama aliyokuwa radhi kulipa ili kumkomboa mwanadamu kutoka katika uasi wake wa amri za Mungu. Ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa ulimwenguni ni ufunuo wa tabia yake Mungu ya upendo. Wana wa Mungu wanapaswa kudhihirisha utukufu wake katika maisha yao wenyewe na tabia. Wanapaswa kufunua kile ambacho neema ya Mungu imefanya kwao. Christ's Object Lessons, kurasa wa 415 na 416 ya mwaka 1900. Last Day Events, Kurasa 204 aya ya 4. Shauku itashamiri. Somo moja litameza kila somo lililopo. Kristo ni na haki yake. Yaani, ukiwauliza watu kwamba mnajua ujumbe wa haki kwa imani wa mwaka 1888, si profesa, si mchungaji, hakuna anayeujua. Ila wangeujua vizuri kwamba uwezo wa kushinda dhambi, haki ya Kristo, wasingefanya madudududu wanayoyafanya. Na haya mambo ndio nataka niyalete waziwazi. Unaweza kupata hiyo katika Review and Herald, Desemba 23, 1892. Siku ya Sabato, Mei 11, 1889, miezi michache tu baada ya mkutano wa Minneapolis, Mama White wakati akihubiri aliuliza, nasikia? Aliuliza swali hili.
Ndio.
Vema basi, ni nini msimamo wetu? Unatakiwa kuwa msimamo wa imani iliyo hai. Imani hiyo iliyo hai ni muhimu kwa wokovu wetu, kusudi tuweze kushikilia sifa za damu ya Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka kwa Kristo haki yetu. Nasikia?
Amina.
Mtu hawezi kunena juu ya haki ya Kristo bila kutaja sifa zake, kutokana na kwamba ni kupitia kwa sifa zake ndipo haki yake inaletwa maishani. Hatuwezi kuieleza imani hii inayoshikilia sifa za damu ya Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka ili kuleta haki ya Kristo maishani. Ukiwa umevalishwa vazi la haki yake na siyo haki yako mwenyewe, huwezi kutegemea kile unachoweza kukifanya au utakachokifanya, kwani haki ya Kristo hukamilisha kila kitu. Faith and Works, kurasa 64 hadi 66. Yaani naonyesha kwamba ukisha kubali kwamba haki ya Kristo, wewe mwili wako si wako tena, ni mali ya mwingine. Unakubali kufuata kile anachokuambia. Ndio maana tunaomba kwamba Mungu, mapenzi yako yatimie. Ratiba zangu zote sio mimi, hata maneno ya kuongea sio yangu, ni yale anayoweka kinywani mwangu. Sifa za haki ya Kristo hujumuisha neema ya Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu kama zawadi ya juu sana njema ambayo mbingu zingepata kutoa kwa kusudi la utume na utii. Warumi 1:5-6 anasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Mba Mungu anaenda kusema kwamba nalionyeshwa umuhimu wa wale wanaoamini kwamba tuna ujumbe wa mwisho wa rehema, kuwa tumetengwa kutoka kwa wale ambao siku kwa siku wanabugia makosa mapya. Naliona kwamba si mdogo wala mtu mzima aliyepaswa kuhudhuria mikutano yao, kwani ni vibaya kuwatia moyo wakati wanafundisha makosa yaliyo sumu ya kufisha kwa roho na kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nisikia hapo?
Amina.
Mivuto ya mikusanyiko kama hiyo siyo mizuri. Nimbatiza kijana mmoja pale Morogoro juzi juzi tu anatoka huko Kisarawe.
Ndio.
Akasema nimekuwa nahudhuria SDA, nimwambia usiende tena huko. Hayo malesoni yao na mahadithi ya misungura na mijusi yatakufanya ufanye nini? Usiweze kufuata njia hii. Bora nilimwambia nikuletee mahubiri pamoja na vitabu ambavyo utakuwa unavisoma kila Sabato kuliko kwenda huko kubugia nini? Unaenda kubugia vyura vya Misri, huwezi kukomaa. Kama Mungu ametuokoa kutoka katika giza kama hilo na makosa, tunapaswa kusimama imara katika uhuru ambao ametupatia na kufurahi katika ukweli. Mungu hafurahishwi na sisi wakati tunapokwenda kusikiliza makosa pasipo kulazimisha kufanya hivyo, kwani kama hajatutuma katika mikutano hiyo ambapo makosa yanaingizwa moyoni kwa nguvu kwa watu na uwezo wa utashi, hata tutunza. Malaika wanaacha kazi yao ya kutulinda na tunaachwa katika mashambulizi hatari ya adui.
Kuingiziwa giza na kudhoofishwa na yeye na nguvu za malaika wake waovu, na nuru inayotuzunguka inanajisiwa na giza. Early Writings, ukurasa wa 124 aya ya 3. Umesikia huko? Wewe ukisha kuwa umeongoka kwenye ujumbe huu, naambia salia chooni, salia kwenye handaki, yaani salia porini mwenyewe, lakini usiende huko. Toka wapi? Babeli. Umesikia huko? Kutotii kule kule na kushindwa vilivyoonekana katika kanisa ya Kiyahudi vimeonekana kwa kiwango kikubwa sana kwa watu waliowahi kupata hii nuru kubwa kutoka mbinguni katika ujumbe wa mwisho wa onyo. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 456. Njama zitaongezeka kwa idadi na uwezo kadri tunavyokaribia karibu zaidi na mwisho wa wakati. Njama hizi zitaomba mivuto pinzani kwa ukweli, zikifanya vikundi vipya vya wanaodai kuwa waamini watakaotayarisha nadharia zao za kuangamiza. Uasi utaongezeka, wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wanaume na wanawake wameungana ili kumpinga Bwana Mungu wa mbinguni, na kanisa liko macho nusu tu kwa hii hali. Umesikia? Yanahitajika kuwepo maombi zaidi, kuwepo juhudi za dhati zaidi kati ya wale wanaodai kuwa waamini. Review and Herald, August 5, 1909, Evangelism, ukurasa 363. Kutoa onyo hivi kwamba Bwana Yesu siku zote atakuwa na watu waliochaguliwa kumtumikia. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo, mkuu wa uzima, alichukua kutoka kwao ufalme wa Mungu na kuwapatia mataifa. Mungu ataendelea kufanya kazi katika kanuni ile ile kwa kila tawi la kazi yake. Wakati kanisa linapodhihirisha kutokuwa na uaminifu kwa kazi ya Bwana, bila kujali nafasi yao ya juu wanaweza kuwa nayo, pasipo kujali wito wao wa juu na mkuu, hawezi kuendelea kufanya kazi nao. Wengine huchaguliwa kubeba majukumu muhimu, lakini kama hawa hawasafishi maisha yao kutoka katika kila tendo, nasikia? Kila tendo baya, kama hawajengi kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Bwana atawatweza na kuwanyenyekeza, na kama hawatatubu atawaondoa kutoka katika nafasi yao na kuwafanya laana au kuwafanya jaa. Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Matendo 17:25. Kuona hayo katika The Upward Look ukurasa 131. Hii tunaita power shift. Mkitii mtakula mema ya nchi, mkiasi mtaangamizwa kwa nini? Kwa upanga. SDA mliitwa, lakini sio mliitwa mwendee kuna nini tu eti kulala usingizi. Mliitwa kuzaa matunda. Mkiacha kuzaa matunda, haijalishi wito wenu, mnatemwa. Anasema ni giza la kutomfahamu Mungu linalougubika ulimwengu. Watu wanapoteza maarifa ya tabia yake Mungu. Imefahamika vibaya na kuwakilishwa visivyo. Wakati huu, yaani siku hizi za mwisho, angalia ukurasa 420 na 421. Ujumbe kutoka kwa Mungu unatakiwa kuhubiriwa, ujumbe unaoangaza katika mvuto wake na kuokoa katika uwezo wake. Tabia yake inabidi iwekwe wazi. Katika giza la ulimwengu lazima nuru iangaze ya utukufu wake. Umesikia? Nuru ya wema wake, rehema na kweli. Christ Object Lessons ukurasa 415. Isaya 60 mstari wa pili anasema kwamba maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Warumi 5:5 anasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Warumi 1:5 anasema ambaye katika yeye tulipokea neema Na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Mungu alimfufua mwanawe Yesu ili kutubariki kwa kumwondoa mwanadamu kutoka katika laana ya sheria kwa kutoa msamaha kutoka dhambini na nguvu ya kumwezesha mwanadamu kutunza sheria ya Mungu. Ni Roho Mtakatifu wa Kristo anayetugeuza kutoka katika maovu yetu na kutuwezesha kuchukia dhambi kwa kudhihirisha kushuka kunako lisishwa katika dhambi yote. Kwa muhtasari, kusudi la agano la milele la Mungu ni, si ndio mwenyekiti? Haya, hebu nisomee namba 1. Kusudi la kwanza la
Namba 1.
Tutakuwa tunasoma tunaenda pamoja. Namba 1,
kukarabati au
kukarabati kukarabati ufa bana uliofanywa na mwanadamu katika sheria
kukarabati ufa ya Mungu kwa kutoa njia ya wokovu kutoka dhambini.
Namba 2,
kutoa fursa ya kurejeshewa utii wa hiari kwa Mungu na kwa sheria ya ufalme wake iliyojengwa juu ya imani na upendo kwa Kristo kama inavyodhihirishwa katika utii kwa amri zake zote.
Twende namba 3. Kueleza njia ambazo kupitia hizo tunashinda, ambazo ni kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu, asije mtu awaye yote akajivuna. Umesikia hapo?
Amina.
Ehe. Sasa wewe hujaeleza watu namna gani wanaweza kushinda dhambi. Mtii Mungu, mnafanya vibaya kutenda dhambi. Waambie watu watashindaje?
Amina.
Roho Mtakatifu anapatikanaje? Gharama ambayo Kristo alifanya ni ipi? Namba 4, neema ni zawadi yake ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya msamaha na hali kadhalika nguvu. Ni zawadi ya asili ya kimungu ya Kristo iliyotolewa ili kushinda tamaa za ulimwengu.
Amina.
Yaani Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Matendo 3:26. Na mjumbe wa Mungu anasema kwamba lazima wawe na neema yake, Roho ya Kristo, ili kusaidia madhaifu yao, la sivyo hawawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, wadhambi, wasio na msaada, wenye utegemezi. Faith and Works ukurasa wa 38.
Amina.
Anasema lazima iwepo nguvu inayotenda kazi kutoka ndani, uzima mpya kutoka juu.
Amina.
Kabla mtu hajabadilishwa kutoka dhambini kwenda katika utakatifu. Nguvu hiyo ni Kristo. Neema yake au Roho wa Kristo pekee inaweza kuhuisha viungo visivyo na uhai vya nafsi na kuivuta kwa Mungu katika utakatifu. The Signs of the Times, Mei 28, 1902, aya ya 3.
Amina.
Ni kufuru ya wazi dhidi ya Roho Mtakatifu kusema au kufundisha kuwa hatuwezi kushinda dhambi upande huu wa kutukuzwa, wakati kusudi hasa la kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana wa Mungu lilikuwa ni kutoa neema ya Roho Mtakatifu, sio tu kusamehe dhambi zilizopita, lakini kutuwezesha kuchukia na kushinda dhambi zote zinazojulikana. Wote wanaodumu katika fundisho la kishetani kwamba hatuwezi kushinda dhambi kabla ya kutukuzwa, wanabugia mwendelezo wa kusema kinyume na Roho Mtakatifu ambayo ni dhambi isiyosameheka, na watu kama hao hawataokolewa. Hili ni onyo zito sana ambalo Eliya anatoa kwa watu wa Mungu. Unapoona anasema Utatu Mtakatifu ni upagani, maana yake yani wewe hutaweza kuelewa kile ambacho Kristo alikitoa na huwezi kushinda dhambi. Ndio maana nasema achana na hilo fundisho shetani, fuata fundisho la kafara alilolifanya katika hema takatifu ya mbinguni. Ni kitu cha manufaa sana kwamba wito wa mwisho ambao Kristo alipata kufanya kwa watu wake kabla ya kuachilia utukufu wake wa awali na Kuvaa vazi la mwanadamu wakati wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza ulikuwa ni wito wa utii kwa sheria ya nani? Ya Mungu au sheria yake iliyotolewa kwa mkono wa Musa. Kama sheria yake ya agano la milele iliyotolewa Sinai ingegongomelewa msalabani, kwa nini atuambie kukumbuka sheria ya Musa? Kwa nini atuambie sisi kwamba angeweka hiyo sheria mioyoni mwetu? Malaki 4:4 anasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Paulo anatuambia, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Waibrania 8:10, Ezekieli 36:25 hadi 28. Yeremia 31:33. Hebu nisomee Yeremia 31:33 na 34.
Anasema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli, nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitasamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Kwa hiyo katika Agano la Kale Mungu Kristo aliandika sheria kwenye nini?
Kwenye mbao.
Kwenye mbao za mawe, si ndio? Katika Agano Jipya au Agano la Milele, Roho Mtakatifu anaandika sheria yake kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo kutenda tena kuishi sheria sio mzigo, ni automatiki.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anasema kwamba Agano Jipya lilijengwa juu ya ahadi bora zaidi kuliko Agano la Kale. Ahadi ya msamaha wa dhambi na neema ya Mungu kufanya upya moyo na kurejesha katika uhusiano na kanuni za sheria ya Mungu. Patriarchs and Prophets kurasa 372 aya ya kwanza. Sheria ile ile iliyokuwa imeandikwa kwenye mbao za mawe inaandikwa na Roho Mtakatifu kwenye mbao za moyo.
Amina.
Badala ya kwenda kuanzisha haki yetu wenyewe, tunakubali haki ya Kristo. Damu yake hutupatanisha dhambi zetu. Utii wake unakubalika kwa ajili yetu. Kisha moyo uliofanywa upya na Roho Mtakatifu utazaa matunda ya Roho. Kupitia neema ya Kristo tutaishi katika utii kwa sheria ya Mungu ikiwa imeandikwa mioyoni mwetu.
Amina.
Tukiwa na Roho wa Kristo tutatembea kama alivyotembea. Kupitia nabii anajitangaza mwenyewe kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Zaburi ya 40 mstari wa 8. Na wakati akiwa kati ya watu walisema, Baba hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Yohana 8:29. Patriarchs and Prophets ukurasa 372 aya ya 2. Mtume Paulo kwa wazi analeta uhusiano baina ya imani na sheria chini ya Agano Jipya. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, isingemhesabia mtu haki, kwa sababu katika asili yake ya dhambi asingeweza kutunza sheria. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi Tusiyenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Warumi 5:1, Warumi 3:31, 8:3 na 4. Patriarchs and Prophets ukurasa 373 aya ya kwanza.
Amina.
Hebu daima tukumbuke kuwa kusudi la agano la milele ni kutoa njia ya wokovu kutoka dhambini, yaani kutoa njia ya urejeshwaji kamili wa utii wa hiari kwa Mungu, iliyo sheria ya ufalme wake na nakala ya tabia yake ya upendo wa kujikana uliothibitishwa na kafara ya mwanao msalabani. Baba aliridhia kafara ya hiari ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwanawe ili kuthibitisha tabia yake ya kafara ya kujikana nafsi, upendo wa kujitoa nafsi, na kwamba Mungu mwenyewe yuko chini ya sheria yake. Mungu hategemei chochote kutoka kwetu ambacho hategemei kutoka kwake, na alitupatia sisi uwezo wake kama mwezeshaji. Kulingana na Petro wa pili 1:4 anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Somo hili ni ndefu sana, tutaendelea wakati mwingine.
Amina.
Labda naomba tu niweze kuhitimisha. Kweli hizi nazozileta naomba kuambia hivi, tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Wapinzani wetu wakubwa au wa mnyama ni hawa tunaokula nao na kunywa nao. Wanasema tunaamini mambo yale yale. Ukweli unapobana siku kwa siku, watu kama hao wanaweza kutusaliti. Anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Kitabu hiki ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Leo nimebadilisha, ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 100 utapata kwa shilingi 2,500 kwa nakala ngapi? 100. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa wasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Wale mnaotaka kupeleka uinjilisti huu, vitabu 100 na kupunguzia bei, yaani unaenda unawapatia watu wasome, sio uvinunue uende ukavitupe chooni. Uvinunue ukawagawie watu wasome. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi pamoja na wale wanaohitaji ubatizo. Nasema ubatizo hatuwalazimishi, lakini wale ambao wameshaona kwamba mimi nataka kutoka Babeli, maana ili utoke Babeli lazima ukatae Utatu Mtakatifu, kafara isiyokuwa na damu, lazima ukae na ukatae na nini?
Yes. Na
Ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, maana unaenda kumwenzi Papa.
Yes.
Pamoja na Ekaristi Takatifu au nini wanaita meza ya Bwana BEM.
Nitabem.
Haya, ukisha viachana hivi vitu vyote, hapo ndipo utaona aha, kumbe nimetoka.
Na hiyo ni kafara. Kisha kataa vitu hivyo, kuna na kutandikwa viboko, kuna na kunyang'anywa mshahara wako. Kwa hiyo kama uko tayari kwa ubatizo, nipigie simu saa yoyote, nitakuletea namba za simu, unaziona zinapita hapo kwenye skrini. Haya, wito na utoa, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Ninapotoa wito kwa ajili ya zaka na sadaka, najua zitakuja tu, hata kama sio mwaka huu, baada ya miaka miwili mitatu zitakuja nyingi tu kwa ajili ya kupeleka ujumbe, maana vitabu vinahitaji kuchapwa. Kuna watendakazi wengine wanahitaji kutegemezwa, vipeperushi vinahitaji kuchapwa ili watu wasome wenyewe ushahidi. Kwa hiyo Luka 17 anasema mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu ambao ninautoa, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Namba ya akaunti na jina la akaunti na mitandao ya kifedha inapita mbele yako kwenye skrini. Kwa hiyo karibu ili na wewe uchangie, kwa sababu ujumbe huu unaohubiri sidhani kama umeshausikia mahali popote, lakini ndio wa kweli. Unaweza ukapigana nao, lakini ndio wa kweli. Sana sana utakuja kunielewa baada ya miaka 2.
Amina.
Basi Mungu atubariki mpaka kesho tena, katika jina lake Yesu, amina.
Amina. Asante sana Dr. Paul kwa wakati ambao tulikuwa pamoja katika somo la 48. Na nimshukuru pia ndugu mtazamaji kwa uvumilivu wake. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ingawa kimekuwa kirefu, kumekuwa na changamoto za kusinzia na changamoto za hapa na pale, lakini tusameane tu, ni jinsi ambavyo tunaendelea na namna ya kujifunza. Basi nilikuwa nina nyongeza moja kabla tujamaliza kuhusiana na meza ya Bwana, kwamba mtu anapotoka Babeli lazima akatae Utatu Mtakatifu ambao ni bango la Shetani, lakini pia inatakiwa akatae ubatizo huu ambao umetengenezwa kwa hayo majina matatu, lakini pia inatakiwa akatae BEM. Hapo kwenye BEM kuna watu bado wana maswali wengine kwamba
Biblia, BEM, Biblia,
Kwenye hiyo BEM hiyo Ekaristi ni Bible what?
Bible
We have Bible,
Eucharist,
Eucharist, then
alafu ministry, huduma.
Ministry. Sawa, nataka nichangie kitu kidogo hapo kwamba BEM tunayoikataa au meza ya Bwana ambayo utaikataa ni ile ambayo kwamba mtu yeyote atoke sijui Roma, sijui atoke Pentecoste, sijui atoke wapi.
Unatoka Baptist unakuja SDA, eti kama ulibatizwa basi fanya nini?
Yes, shiriki.
Shiriki.
Hiyo ndio BEM ambayo
Haya, huko SDA alibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huko Baptist alibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana hawaoni kizuizi kufanya nini?
Kushiriki meza ya Bwana katika kanisa, katika kanisa lolote.
Kushiriki, maana ile ni Ekaristi Takatifu. Kwangu mimi unakuja kwangu ni wale waliobatizwa kwa jina la Yesu, wanaokataa Utatu Mtakatifu, ndio peke yake watashiriki meza ya Bwana.
Amina. Amina.
Umetoka SDA ukija kwangu naambia hakuna, we ni mpagani tu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo sisi ni peculiar, ni pekee, hatuna ushirika.
Amina.
Sisi tunaamini ndio Wayahudi wa kweli, hao wengine wote walishapoteza rangi zao.
Amina. Kwa hiyo asante sana kwa kufafanua vizuri.
Hakuna ushirika na wao. Ushirika nao ni kuwafanyia kazi, tuwaongoe watoke huko.
Amina. Asante kwa kufafanua vizuri. Nitaka tu mtazamaji aelewe hapo kwamba sio kwamba tunaposema kukataa meza ya Bwana ndio haipo, hapana.
Meza ya Bwana ipo.
Yesu Kristo ameagiza tushiriki meza ya Bwana, lakini hiyo ya kishetani ambayo imeshatengenezwa kwamba yeyote tu unaruhusiwa, hiyo hapana. Ni takatifu, lazima ifanywe kwa utakatifu wake na wale tu walioamini. Basi ndugu mtazamaji, karibu tena kwa wakati mwingine katika somo la 49 tutakapokuwa la 48b tutakapokuwa tukiendelea kujifunza mambo haya makubwa.
48b ndio litafuata, ndio hatujalimalizia.
Pia Dr. Paul, karibu sana katika wakati ujao tutaendelea kujifunza pia. Tunapomaliza tumwage ndugu mtazamaji na tumalize kwa maombi pia.
Haya, wote tupige magoti.
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe Hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.